Kutoka Simba mpaka Ulaya, Mbwana Ally Samatta. Popa mwenyewe aliitema Simba, akaitema Mazembe, akaenda Ulaya akapata mafanikio. Mbwana Ally Samatta, mchezaji alianzia maisha yake ya soka kwenye timu ya Africa Lyon, zamani iliitwa Mbagala Market. Alianza maisha yake kamili ya soka katika klabu ya Simba Sports Club. Mazembe wakamfuata, wakampa mkataba na akaenda TP Englebert Mazembe, mabingwa mara nyingi wa nchi ya DRC Congo. Alivyofika Mazembe chini ya Rais Moise Katumbi, alimshikilia msimu wa kwanza, akamshikilia msimu wa pili, akatoa tuzo ya mchezaji bora Afrika, akatoa taji la mabingwa wa Afrika. Ndipo alipoona ni bora aende barani Ulaya. Moise Katumbi alimpatia heshima pamoja na baraka zote pale Samatta alipohitaji kwenda kucheza barani Ulaya. Maisha yake ya Ulaya yalianzia kwenye klabu ya KRC Genk. Alicheza kwa mafanikio, akapata mataji, akashinda magoli mengi yaliyompatia tuzo ya miongoni mwa wachezaji bora wa Afrika waliofanya vyema kwenye timu ya KRC Genk. Mafanikio yake ni makubwa kiasi cha wengi kumpenda na kumuimba Popa. Wazungu walimuimba, Wabelgiji walimpatia jina lake Sama Goal, wakiwa wanaimba Sama Goal, Sama Goal. Jina lake barani Ulaya ni kubwa kiasi cha wengi kumuita na kumuimba. Alipata nafasi ya kucheza kwenye ligi ya English Premier League. Aston Villa walimbeba. Alicheza kwa mafanikio kuwafunga Manchester City kwenye fainali ya FA kwenye dimba la Wembley. Mtanzania pekee aliyowahi kucheza kwenye dimba la Wembley, Mbwana Ally Samatta. Mambo hayakwenda vizuri, alikwenda Uturuki, napo mambo hayakwenda vizuri, na hadi sasa yupo KRC Genk, Mbwana Ally Samatta. Mafanikio yake ni makubwa kiasi cha wengi kumuita kioo cha watu wote Tanzania kwenye sekta ya michezo. Huyo ni Mbwana Ally Samatta.